Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 5 kwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Ilala na Kinondoni kuhakikisha ujenzi wa miradi iliyotengewa fedha imeanza. Kauli hiyo ameitoa Machi 22 mwaka 2019 alipokutana na wakuu wa wilaya na watendaji kujadili miradi ambayo haijafikia malengo.
Miradi yote iliyopo ya kimkakati tuliopewa tumeipa mpaka siku ya Jumanne, maana yake siku 5 kuanzia leo, kuhakikisha kwamba miradi hiyo imeshaingia kwenye utekelezwaji na mikataba imeshasainiwa na mkandarasi yuko site. Manispaa ya Ilala wao wamebaki kufanya siasa tu, ni kuvutana, kupiga stori, na mwisho inaanza kutupa hofu ya kwamba inawezekana kinatafutwa 10% ya rushwa badala ya kutimiza kile ambacho watakiwa. Sasa watendaji wetu wanabaki kuhangaika huku madiwani wakibaki kuvutana vutana tu, jambo ambalo halina tija kwa mustakabali wa maendeleo ya Ilala lakini pia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo nimempa mkurugenzi na mkuu wake wa wilaya Ilala siku 3 kuhakikisha kwamba mkataba wa machinjio ya Vingunguti umesainiwa na mkandarasi amepatikana, na ndani ya siku 5 maana yake tuone site ujenzi unaanza. Kutokufanya hivyo ni kudeclare hadharani ya kwamba wameshindwa kusimamia fedha na miradi ya serikali ya awamu ya tano. Tafasiri yake nyepesi kwamba wilaya au manispaa ni ngumu. Tutapendekeza kwa viongozi tuweze kupata wilaya zingine na manispaa zingine zinazoweza kusimamia miradi kwa kasi inayotakiwa. Vivyo hivyo kwa Kinondoni tumewapa siku 5. Mradi wa Coco Beach pamoja na masoko yake unatakiwa tayari umeshapata mkandarasi. Kufeli kufanya hivyo, tafasiri ni ile ile ya kwamba hatuwezi kuwa na pesa ziko kwenye akaunti alafu watu bado wanafanya michakato, vikao, hadidu za rejea, wakati wananchi na serikali yao imeshakwisha kukamilisha kipengele cha kwanza cha kutafuta fedha. Kipengele cha pili ni kusimamia fedha na kuhakikisha ujenzi unafanyika.